Habari za usiku, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Ligi ya mpira wa kikapu ball ni miongoni mwa yale ambayo tutakuja kukujuza hapa punde, lakini tuanze sasa kuangazia lile kubwa ambalo tunalo mezani leo, ambapo ligi ya mpira wa kikapu ball imefunguliwa rasmi leo kwa mkutano na waandishi wa habari, ambapo afisa mtendaji mkuu wa NBA Africa Crea Amanzi amesema uwanja wa Kigali BK Arena ndio utakuwa uwanja wa kudumu wa fainali za ball. Patrick Nyembera anaarifu zaidi kutoka Rwanda. Naam, wakati taarifa hiyo inakuwa tayari kwa ajili ya yale ambayo tunayo mezani hii leo, tuendelee kuangazia yale makubwa tulio nayo. Mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC Young Africans leo wamerejea kileleni mwa ligi hiyo baada ya kuifunga Singida Black Stars mabao 3-0 kwenye uwanja wa KMC Complex hapa Dar es Salaam. Young Africans sasa imefikisha alama 57 baada ya kucheza michezo takriban 24, na hii inakuwa sasa ni miongoni mwa mechi ambazo zimewarejesha kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu NBC, huku Simba ikishuka nafasi ya pili ikiwa na alama 55 ilizopata katika michezo 24 iliyocheza. Singida Black Stars ipo nafasi ya 4 ikiwa na alama 38 katika michezo 24. Katika mchezo wa leo, mabao ya upande wa Young Africans yamefungwa na Allan Okello ambaye alifunga bao la kwanza katika dakika ya 14 kupitia foul na baadaye kufungwa na Mudathir Yahya bao lililofungwa kipindi cha pili. Mabao hayo yalidumu hadi mapumziko na timu hizo ziliporejea, Okello aliongeza bao la pili na hili likawa ni goli la tatu kwenye mchezo huo likifungwa dakika ya 69. Baada ya mchezo huo, makocha kwa timu zote walizungumzia matokeo hayo.
Kwanza, alhamdulillah, we knew it was going to be a tough game, but the most important thing is the 3 points. Alafu clean sheet, and we scored 3 goals. So all in all, alhamdulillah, again, now we have to go back, recover, and then in a few days on Monday, play again. So for us, the most important thing is we take the 3 points now.
Jambo cha muhimu ni kwamba tumepoteza mechi. Tumepoteza mechi ndio kitu ambacho tunataka kuzungumza kikubwa. Yale ambayo yametokea uwanjani kama technical tumeyachukua. Tunawapongeza Yanga kwa kile walichokifanya, quality imefanya kazi yake. Wametulazimisha kufanya makosa makubwa ambayo ukiangalia mengine ni basic. Especially goal, kosa la kwanza goalkeeper unapanga ukuta and then eneo hilo ambalo umefungwa ni kosa ambalo hakutakiwa kufanya goalkeeper wetu namba moja. Kwa hiyo tumeifanya si kwamba tumemwadhibu, lakini kumkumbusha majukumu yake na next time ayafanyie kazi. Nafikiri itakuwa ni message kwake, lakini bado tuna imani naye, na tunapopoteza mechi inakuwa sio issue ya mchezaji mmoja mmoja, ni jukumu ambalo technical tunalichukua kama technical wote. Tumeshinda pamoja si mechi nyingine na tumefungwa pamoja mechi ya leo. Kwa hiyo Yanga kama alivyofanya leo, kama alivyozungumza kabla ya mechi kuanza, uzuri wao kwa sehemu gani, kama unavyoona wamekuja kwa overload namba kubwa ya midfield kwenye eneo la katikati ya kiwanja, na walikuwa wanaondoka wote kwa pamoja kwenda kwenye eneo letu. Kwa hiyo ilitupa ugumu kidogo kwenye eneo hilo, na hata baadaye kuja kumuongeza mtu kama Idris, lakini bado ilikuwa ni kazi ngumu kwenda kuwatoa kwenye ile eneo na tuweze kucheza.
Na kiungo mshambuliaji wa Young Africans Allan Okello ambaye leo amefunga mabao mawili amefurahia ushindi wa mabao 3-0 na timu yake dhidi ya Singida Black Stars, akisema kuwa mashabiki waendelee kuwaunga mkono ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Yeah, I would like to give thanks to my fellow teammates. We fought hard today for the win, for the 3 points, and give thanks to the Almighty God for being with us today. And yeah, we keep fighting. We know what we should do. We need to win all our games for us to be the champions, and it's not going to be easy. We take a game at a time, and hopefully, yeah, we win our next game. Yeah, I would say, the matches have been so fixed, and it's not been easy for us with recovery. And for us, we just need to keep working hard. We need to keep working hard to make sure we get the 3 points in each and every game we play. Yeah, hopefully we win the next game, and hopefully we have a break after the next game, and that would help us to take enough rest, and we kickstart the league again. For us, it's all about a game at a time. We take each and every game at a time. It's all about 3 points now. And no matter how we play in the first half, the second half, the 90 minutes, it's all about the 3 points.
Wakati hayo yanaendelea, beki wa Singida Black Stars Kennedy Juma amesema kipigo alichokipata kutoka kwa Young Africans kinaenda kuongeza ugumu kwenye michezo yao inayofuatia, akikiri kuwa leo wamekutana na timu bora.
Matokeo ya mpira ni kawaida. Kwenye mpira kuna kila timu inakuja imejiandaa. Kwa hiyo Yanga walikuwa wamekuja wamejiandaa, afu Yanga isitoshe ni bado ni timu kubwa na ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo muda wowote. Kwa hiyo wamepata ushindi. Kikubwa ni kuomba tu sisi tumemaliza mechi salama, tutarudi kujipanga tukirudi Singida, na hisi tunajua mechi ijayo tunacheza na Mbeya City, na sisi tutaenda kupambana ili tuweze kupata pointi 3 kule nyumbani. Ligi ya Tanzania kidogo ina ushindani, unaona, sio kwamba ukicheza leo lazima na mwenzako naye. Sasa hivi kila timu inaonyesha ushindani, na timu ambazo sisi sasa hivi tupo top 4 tumewazidi kwa pointi 1. Kwa hiyo tunapambana ili tuweze kusalia kwenye nafasi ya 4 ili tuweze kucheza mashindano ya kimataifa.
Naam, muda nizungumze na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na hayo ambayo nimekujuza hapo. Nkini, karibu. Tumeangalia mechi ambazo zimechezwa leo.
Asante kaka, vipi?
Tumeona mchezo wa kwanza, kabla tujaanza mchezo wa pili, mchezo wa kwanza Young Africans walikuwa nyumbani kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, na kwenye mchezo huo wakikipiga dhidi ya Singida Black Stars. Tumesikia kile ambacho kimezungumzwa na walimu, lakini pia tumesikia kile ambacho kimezungumzwa na wachezaji. Hoja yangu kubwa hapa ambayo pengine imekuwa ikiniumiza kichwa sana sana, yani hata leo nikawa nasema yani kipi ni kipi. Kwa mfano, wakati anafika mwanzoni ilichukua muda sana na watu walianza kumjadili kwa namna tofauti, kama pengine miongoni mwa sajili ambazo Young Africans hazijawapa matokeo makubwa kama ambavyo wengi walitarajia. Lakini hivi sasa tunapozungumza imebaki mechi kama sio 6 7.
Sita
Yes, kwenye mechi 6 zilizosalia na amekuja dirisha dogo tayari ana magoli 9 na assist 7, mchango wa magoli 16 ndani ya nusu msimu ndani ya Young Africans.
na saba ya.
Namzungumzia Okello.
Ni kwanza anaonyesha kitu cha tofauti kwa sababu mwanzo, kumbuka mechi tano za mwanzo hakufanya vizuri, hakuwa na assist wala hakuwa na goli lolote ambalo alikuwa amefunga. Kuanzia pale akaanza kwenda na speed yake ambayo anaitaka. Kufunga goli 9 na assist 7 ambazo unaziona sasa hivi sio kazi ndogo, lakini ana rekodi nyingine ya tofauti ambao wachezaji wote nafikiri msimu nimeangalia kwenye misimu mitatu haikutokea. Amefanikiwa kufunga magoli mawili mawili kwenye michezo mitatu tofauti. Lakini amefunga kwenye michezo minne mfululizo. Kwa hiyo yale magoli mawili mawili unazungumzia ina maana amefunga magoli 6 kwenye michezo mitatu tofauti, hii ambayo ni ya mwisho hapa. Lakini amefunga mfululizo kwenye michezo minne. Kwa hiyo kwa wachezaji wengi hii ni kitu ambacho ni kigumu sana kufanyika. Na ukiangalia kwenye michezo hivi karibuni yeye ndo amekuwa akibeba Yanga mabegani sasa hivi, ambao yuko mbele yake ni Faisal ambao ana magoli 12. Lakini yeye sasa hivi ana magoli 9, ina maana amekuja kulingana na pale ambapo alikuwa Dube, nyuma yake anakuwepo Mudathiri ambao ana magoli 8. Kwa hiyo ukiona contribution yake kwenye timu ni kubwa tofauti na wale ambao walianza mwanzo wa msimu.
Yeah. Kuna kitu kama role imebadilika, haonekani sana pembeni nyakati hizi, na kwenye hizi mechi ambazo anafanya vizuri mara nyingi anaonekana nyuma ya mshambuliaji, pengine tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Nini kimesababisha mabadiliko haya? Ni benchi la ufundi ama mtindo pia wa uchezaji wa Young Africans ama pia uzoefu wa ligi? Kwa sababu pia huwezi ukafika sehemu anasema kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Ni ugeni ulikuwa unamsumbua huko nyuma kiasi cha kujadiliwa kama mengine miongoni mwa sajili ambazo walikuwa wanaona kama vile Young Africans haijafaulu.
Moja, lazima uweze kuona kwamba alikuwa na ugeni alipofika kwenye ligi yetu. Ligi yetu si ni tough sana tofauti na ligi aliyokuwa anacheza ligi ya Uganda. Kwa hiyo ni lazima uanze kuzoea taratibu. Lakini utawapongeza ambao walimsajili, na maana kuna jicho waliliona. Wakajua anaweza akastruggle mwanzoni, lakini mwisho akaja akafanikiwa. Kuanzia limeingia benchi jipya Yanga. Ndo ameanza kupata majukumu makubwa zaidi ya kuisaidia timu kuliko kipindi kilivyokuwa nyuma. Nyuma alikuwa anaonekana kucheza sana pembeni, na alikuwa mfumo nafikiri ulikuwa ni lazima sana upige sana cross. Sasa hivi acheze sana pembeni, anacheza kama nyuma ya mshambuliaji mara nyingi, na ndio maana unaona akishindwa kufunga basi ata-assist. Kwa hiyo nafikiri walimu ambao wameingia wamempa majukumu ambayo anayatendea kazi kama inavyotakiwa. Ndio maana kuna wakati muda mwingi unaweza kumuona Depo anaanza nje alafu yeye anaanza ndani, lakini bado timu inapata kile ambacho inakitaka. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni mwalimu, lakini yeye mwenyewe aliamua kukubali kwamba bwana nina uwezo wa kufanya, akipata nafasi anafanya, na uwezi ni mchezaji ambao huwezi kusikia watu wanamlaumu kwenye vitu vingi sana uwanjani. Magoli yake mengi ukiangalia sio yale ya purukushani nyingi sana. Anajua anakaa sehemu gani, anatakiwa afanye nini kwa wakati gani. Mwisho wa siku anaisaidia timu yake na azidi kushine.
Tuwageukie pengine wapinzani wao Singida Black Stars. Wanafungwa goli moja, wanamtoa Metacha, anaingia mlinda mlango mwingine, anafungwa pia vile vile. Nini umekiona kwenye Mbadilishano huo na hicho ambacho wamekifanya, performance nzima kiujumla.
Moja, kisaikolojia kumtoa goalkeeper baada ya kufungwa huwa haikai vizuri sana. Yaani anaporuhusu goli muda ule ule na kumtoa, kisaikolojia inaweza ikamvuruga. Kama atapata watu wazuri wa kuzungumza naye, nafikiri inaweza ikamsaidia zaidi. Lakini mimi nilikuwa naangalia tofauti na watu wengine wengi walivyoangalia. Goli ambalo amefungwa Metacha, unaweza ukamlaumu kwenye jinsi ambavyo ukuta ulikuwa umekaa. Sababu mara nyingi goalkeeper anakuwa nyuma.
Ukuta anayepanga.
Goalkeeper anakuwa nyuma ndo anapanga ukuta. Kwa hiyo alipanga ukuta wake. Sehemu aliyokuwa amekaa kulikuwa kuna gap kubwa sana ambalo mpira unaweza ukapita. Pili, utampongeza mpigaji kwa sababu mpigaji alipoleona lile gap akajua kabisa anaweza kulitumia. Lakini tatu, mimi namlaumu mchezaji aliyocheza faul kwenye eneo lile kwa sababu ilikuwa ni faul ambayo alikuwa hastahili hata kuicheza. Kwa hiyo alifanya kitu ambacho hakutakiwa kukifanya. Kabla hujaja kufika kumlaumu Metacha, lazima uanze kumlaumu huyu ambaye alifanya faul pale. Kucheza na timu ambayo ni Yanga, unajua wakipata pale na mara mbili mara tatu ni rahisi zaidi kufunga. Kwa hiyo nafikiri hakustahili kufanya kile ambacho alikifanya.
Shukran sana Nkini.
Asante sana.
Tuona saa mwingine kujadili mengi zaidi. Ni Philip Nkini tunazungumza naye hapa. Naona muda unakimbia kweli kweli. Tuangalie maoni yako kupitia swali ambalo umejibu ama tumekuuliza kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linahoji Young Africans yarejea kileleni mwa ligi kuu ya NBC ikifunga Singida Black Stars mabao 3-0. Unaiona vipi vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu? Tuangalie maoni yako ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu Azam TV Sports. Anaitwa Mudi Mpemba anasema ukweli hii vita ni ngumu, ni kama Arsenal na Man City, mechi za mwisho ndio zitaamua nani ataondoka kombe na kombe msimu huu, ila nampa asilimia kubwa Simba kwa kuwa vizingiti ameshavikwepa, lakini Yanga ana kizingiti cha Azam hicho anasema kinanirejesha nyuma, ingawa mimi ni mwananchi damdam. Lakini Mohamed Sido anasema binafsi naona ushindani mkubwa kwa mechi hizi zilizobaki, ila sioni kama hizi timu mbili kama zinaweza kupoteza point kirahisi kwa kipindi hiki mpaka mwisho wa msimu, maana kila mmoja kajipanga kushinda mechi zake. Kelvin anajiita hivyo, anasema Kelvin anasema vita bado mbichi, maana si kila timu itakubali kupoteza michezo hii ya mwisho. Kila timu inapambana kujiweka katika nafasi nzuri ya juu, kwa hiyo kazi ni ngumu kwa Simba na Yanga, yeyote anaweza kuchukua kombe. Tuangalie maoni yako mengine uliotuandikia pasi na shaka ni Facebook. Sasa tuone kile ambacho umeandika kupitia ukurasa huo. Amon Malikacha yeye anasema kutokea Mabibo, Dar es Salaam, kwa sasa ligi imechangamka sana, ni mafahari wawili, yani Simba na Yanga wanapambania kombe. Kwa maoni yangu, timu itakayopoteza mchezo wowote kwa sasa itakuwa imegawa kombe kwa mpinzani wake. Tony Music kutoka Sumbawanga anasema binafsi naona hali bado ni moto, kwani kila timu inajitahidi kufanya vyema, ila nafikiri kama Yanga atapata matokeo kwenye mchezo wao dhidi ya Azam, basi atakuwa na nafasi ya kuwa basi atakuwa na nafasi kubwa kuliko mtani wake. Lakini Richard Mwakilima yeye anasema kutoka Uyole Mbeya, ushindani ni mkubwa na kila timu yenye nafasi ya kufukuzia ubingwa inapambana. Simba iko fiti na Yanga wako fiti, mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Ni maoni ya wadau mbalimbali kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tumeona kile ambacho umetuandikia. Nikukumbushe tu, huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Azam FC imecheza kwenye uwanja wake wa nyumbani Azam Complex Chamazi na imepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliomalizika muda mfupi uliopita. Azam FC sasa imejiimarisha katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 49 ilizopata baada ya michezo 24, wakati Tanzania Prisons wakibaki nafasi ya 15 na alama 17 katika michezo 24 waliocheza. Bao la kwanza la Azam FC limefungwa kwa njia ya penalti kupitia Faisal Salum ama Feitoto Abdalla katika dakika ya 15, huku bao la Idi Seleman Nado dakika ya 62, ambapo sasa baada ya mchezo huo kumalizika tumepata nafasi ya kuzungumza na walimu kwa pande zote mbili na hichi ndicho walichozungumza nasi.
Yes, we start very well. We play very good game, and we create a lot of opportunity to score. And we score 1-0, and as soon as we score, we let them come to in the game. And the game becomes more equilibrated, but in the second half time, we go on one more time forward, and we have the chance to score the second one. But I think it's logical today to win this game. And congratulations to my players, also for Prison, who never stop playing.
Mimi nafikiri bado tuna ni kazi ngumu, lakini hesabu bado tuna nafasi. Tumecheza na timu kubwa niseme, kwa tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Kama nilivyosema mwanzo, tutawaheshimu na tujaribu kufunga, lakini unaona moment ambazo magoli wamepata sio zile ambazo za kabisa kwenye open play vile ambavyo wanavyocheza. Kwa mimi niseme washukuru vijana, performance sio mbaya. Kwa hiyo nafikiri tunaanzia hapa kwenda tunaenda kucheza away na Pamba. Kama tutaenda kuweka nguvu kama tuliweka leo, tunaweza tukaamka.
Nizungumze na Philip Nkini kuhusiana na hilo. Tumeona kile ambacho kimetokea Azam Complex Chamazi. Nkini, karibu. Bana, Azam FC wameendelea kujiimarisha katika nafasi ya tatu na kwa jinsi ilivyo ilikuwa inatazamwa anayeweza kuwa challenge labda ni Singida, leo kapasuka, JKT ndo anakuja kuja na TRA naye ndo anakuja kuja, lakini kwa gepo ambalo Azam FC ameendelea kulitengeneza ni kama kuna ugumu hivi wa wao waliosalia kumchallenge.
Ya, nafikiri hichi anachokifanya msimu huu alikifanya pia msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita Azam alijihakikishia nafasi ya tatu mapema sana, hakuwa na challenge sana na timu zilizokuwa zinamfuata nyuma. Na msimu huu pia amefanya hivyo hivyo. Lakini sasa hivi unamuona anafanya kwa staili ya tofauti, kwa sababu sasa hivi yeye tofauti yake na timu iliyokuwa nafasi ya 4 ni pointi 9. Michezo imebaki yenye pointi 18. Kwa hiyo unamlazimisha Azam apoteze nusu ya pointi zote, alafu ndio timu nyingine ifikiria kwamba ina uwezo wa kukaa kwenye nafasi ya tatu. Nafikiri ni kitu kigumu sana kwake, sababu ukimuona Azam kadri siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kuwa na performance bora, lakini kikubwa pia unaendelea kuwapongeza, ukimpongeza mchezaji wao Faisal. Faisal amekuwa na kiwango bora sana. Mimi nimekuwa nikimzungumzia mara nyingi nikisema kwamba mimi ukiniambia kwenye ligi yetu kwenye misimu miwili mitatu nyuma nitakwambia huyu ndo mchezaji bora. Sasa hivi tunavyozungumza hapa Faisal ameshahusika kwenye magoli 20. Amefunga magoli 12, lakini pia ana assist 8. Kwa hiyo ndio mchezaji ambao amehusika kwenye idadi kubwa zaidi ya magoli kwenye msimu huu wa ligi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaiona kwamba timu yao kila siku wanafunga mtu tofauti. Faisal kama atafunga atatoa pasi, Kitambala kama atafunga atatoa pasi. Leo umemwona Nado amerudi pia naye ameendelea kufunga. Kwa hiyo timu imejaa wachezaji wengi ambao wanaweza wakakupa matokeo. Na leo wamecheza mechi yao nyingine nyumbani ambao hawajaruhusu goli lolote kuanzia msimu huu umeanza.
Kwa matokeo haya unamuona Tanzania Prisons akinusulika kushuka daraja?
Ana wakati mgumu. Idadi yake ya point na timu zingine ambazo zinaokota pointi moja moja, bado unaona kwamba wana kazi ngumu sana wanatakiwa kuifanya, kwa sababu kama kwa KMC ambao yuko chini yake akipoteza mchezo unaofuata, ina maana automatic atakuwa amejihakikishia kwamba anashuka daraja, kwa sababu atakuwa anawania pointi 15 ambazo haziwezi kumuokoa.
Shukrani sana Nkini.
Asante sana.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na hichi ambacho tulikuwa tunakijadili hapa, hatima ya Tanzania Prisons, lakini pia kucement nafasi ya tatu ambako kunaendelea kufanywa na Azam FC, huku wakiendelea pia kuwatafuta waliopo juu yao. Tuendelee kuangazia mengine. Wachezaji wa zamani wa Yanga Kenneth Mkapa pamoja na Idi Moshi wamesema mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC bado ni ngumu kwa klabu za Simba na Yanga kutokana na mwenendo wa ligi ulivyo hivi sasa.
Ndio wameleta chachu yote ya haya tunayoyasema maendeleo katika ligi yetu, kwa maana ya kuwekeza pesa ambazo vilabu vimetumia vizuri kwa ajili ya kusajili wachezaji wazuri na wataalamu wa benchi la ufundi wazuri ambao wanazifanya hizi timu zicheze zikiwa imara na utaalamu wa kutosha, kiasi kwamba sasa hivi tunajikuta katika sintofahamu ya kutokuwa na uhakika nani anaweza akamaliza akiwa bingwa.
Naweza kusema kwamba hii sasa hivi ndio inatakiwa ligi iwe hivi, kwamba mpaka dakika hii haijulikani bingwa nani. Yaani inaonyesha kabisa kwamba kuna ushindani ambao ni mzuri na tunaohitaji. Sasa ni hali nzuri iliyopo sasa hivi kwa sababu haijulikani nani atakuwa bingwa mpaka sasa hivi, kwa sababu kama hivyo watu ambao wanagombania ubingwa hawatofautiani sana kipointi. Kwa hiyo ni nani nzuri, tusubirie tuone nani atakuwa bingwa mpaka mwisho wa mechi ambazo zilizobaki.
Naam, tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani baada ya hilo ambalo tumelitazama hapo, kwa sababu Kijaribu kuangalia ligi kuu NBC inaendelea kuchanja mbuga na inaendelea kusogea mbele zaidi, kila mmoja akiendelea kutoa maoni yake. Baada ya hilo tuangalie hili. Baada ya jana usiku kuifunga Coastal Union mabao 2-1, kikosi cha Simba Sports Club leo asubuhi kimefanya mazoezi mepesi katika ufukwe ama fukwe za Raskazone mkoani Tanga ili kuweka miili sawa kuelekea mchezo wa Dodoma Jiji. Kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola amesema mazoezi hayo ni muhimu kwao katika kujiweka sawa kabla ya kuivaa Dodoma Jiji Jumapili wiki hii jijini Dar es Salaam.
Kikweli maendeleo tunaendelea vizuri baada ya mchezo wetu wa jana. Tuna game nyingine Jumapili, ukiangalia ni siku mbili. Kwa hiyo tuliamka leo kufanya recovering, na kwa wale ambao walicheza jana, wale ambao hawakucheza wamefanya kidogo, na mchana nafikiri saa 5 tutaanza safari yetu kuelekea Dar es Salaam. Ya, unajua kama wanavyosema watu wengi wanafikiri mazoezi ya gym, mazoezi ya beach ni kwa ajili ya maandalizi. Hapana, inategemea unaenda kufanya katika uzito gani. Kwa hiyo unaweza kufanya mazoezi ya beach hata leo asubuhi, jioni mechi, lakini inategemea unafanya kitu gani. Kwa hiyo sisi tulikuja kufanya recovering kwenye beach, na kwa wale ambao hawakucheza walifanya kidogo jue. Kwa hiyo haisumbui wala haitatizi lolote jue.
Tukisalia hapo, kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema mchezo wao ujao wa ligi kuu NBC dhidi ya Dodoma Jiji Jumapili wiki hii utakuwa mgumu kwao kutokana na walivyo wapinzani wao. Hata hivyo, Matola amesema kikosi chake kimejipanga kupata ushindi katika mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam.
Haiwezi kuwa mechi rahisi. Ukiangalia mechi ya kwanza walitupa ugumu sana na waliweza kupata suluhu ya 1-1 kwao. Utaangalia jinsi gani ambavyo mechi ilikuwa ngumu. Tunajua kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi, lakini tunajiandaa kuweza kuiface Dodoma Jiji na kuweza kupata alama tatu, japokuwa itakuwa sio rahisi. Ya, nafikiri confidence ya wachezaji, uwezo, kujiamini umekuwa ni kitu kizuri sana, lakini hata talent tuliokuwa nazo imekuwa ni za hali ya juu sana yani. Kwa hiyo nafikiri hicho kitu kimekuwa kinatupa jeuri kubwa sana sisi kama Simba Sports.
Tuna nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya Dodoma Jiji.
Ya, nafikiri tuna nafasi kubwa sana, kufanya vizuri katika mechi ya Dodoma Jiji, japokuwa haitakuwa rahisi, lakini tuna nafasi ya kufanya vizuri.
Nacho kikosi cha Dodoma Jiji kimeendelea na maandalizi dhidi ya Simba Sports Club katika mchezo unaofuata wa ligi kuu NBC Mei 24 mwaka huu. Timu hiyo imesema imejiandaa kupata ushindi.
Kwenda kucheza dhidi ya Simba tarehe 24 Jumapili hii, na tayari tuko Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo. Tumekuja mapema kuonyesha kujenga ile seriousness kwa wachezaji, kuzoea mazingira ili waone kabisa kwamba huu ni mchezo mmoja kati ya mchezo ambao sio tu viongozi, mashabiki na wapenda soka wanatamani kuona Dodoma Jiji ikichukua alama nyingine tatu. Na tumeongea pia na wachezaji kwamba kama umeweza kumfunga Yanga ukiwa nyumbani magoli matatu, imetusogeza hapa ilipotusogeza, what if ukimfunga Simba nyumbani kwake KMC pale, yani picha gani unapata ndani ya msimu mmoja, kwenye mzunguko mmoja umepata alama tatu kwa Yanga, unakwenda kupata alama tatu kwa Simba. Kwa kuna namna ambavyo unaona kata Dodoma Jiji inakuja inasogea kwenye juu kwenye ramani ya soka Tanzania. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, niwaambie wanaoifuatilia Dodoma Jiji na kuipenda kwamba tumekuja Dar es Salaam, hatujaja kuchekesha. Tumekuja kuendeleza kile ambacho tulikiachia pale Jamhuri. Walichoropoka wakapata alama moja Jamhuri, tumekuja Dar es Salaam, tumekuja kuchukua alama tatu. We are very serious on this. Tumekuja kuchukua alama tatu na of course tunakwenda kuzichukua Jumapili.
Tutazame Mtibwa Sugar sasa, ambapo kikosi hicho cha Yusuf Chippo pamoja na wachezaji wa timu hiyo wamesema kuwa wamejiandaa vizuri kuivaa JKT Tanzania katika mchezo wao utakaochezwa Machi 24 mwaka huu kwenye uwanja wa Jamhuri pale Morogoro.
Tunajitayarisha kucheza na ndugu zetu wa JKT hapa mechi ya Jumapili, ambayo kwa kweli ni mechi muhimu sana kwetu baada ya kupoteza mechi yetu na TRA katika dakika za mwisho mwisho. Kwa kweli inabidi turekebishe makosa yetu na tujiandae vizuri ili tuangalie kama tunaweza ibuka na ushindi katika mechi inayokuja. Mechi kwa kweli haitakuwa ni rahisi, maanake saa hizi mechi zilizosalia ni mechi ngumu ngumu sana, na kila mtu anapambana kufa na kupona kupata point tatu. Kwa hivyo naamini pia sisi na vijana tutajitayarisha vizuri na tutapambana pakubwa ili kuona kwamba point tatu zinabaki hapa kwetu nyumbani. Nikiongeza kidogo, naamini kwamba tukiwa nyumbani tunakuwa kidogo tuna nguvu kidogo, manake mashabiki wetu nafikiri raundi watakuja kwa wingi sana. Itakuwa ni jambo mzuri sana kama mashabiki wanaweza kuja kutusaidia na kutushangilia, angalau wakuwe kama nguvu ya 12 kwetu.
Shukuru Mungu tupo salama.
Na tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho kutwa, sababu kila mchezaji anajua sehemu tuliokuwepo na tunatakiwa tuwepo. Hatupo sehemu salama, hatupo sehemu nzuri.
Mchezo mgumu sana kwa sababu sisi tunacheza kwa pressure na pia sehemu ambayo tulikuwepo sio salama. Kwa lazima tucheze kwa kadri ya uwezo wetu tuweze kuwa sehemu salama.
Naye mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amenunua tiketi 1500 za mashabiki kwa ajili ya mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya JKT Tanzania FC utakaopigwa Mei 24 mwaka huu kwenye uwanja huo huo wa Jamhuri Morogoro.
Hamasa ile bado iko pale pale, isipokuwa tu kwamba mechi hii, ile mechi nyingine kama mnakumbuka, tulitoa tiketi 1000, tulicheza Jumanne saa 8 mchana. Sasa hii tunacheza Jumapili saa 10. Kwa matarajio yetu ni kwamba tutapata wanachama na wapenzi wengi zaidi wa Mtibwa ambao wanataka kuiona hii mechi watakuja. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutanunua tiketi safari hii badala ya tiketi 1000 tunanunua tiketi 1500. Nianzie hapo kwanza. Kwa hiyo wale wanachama wangu wa kutoka Mtibwa, Turiani kule, labda wanaotoka Dumila, wanaotoka Mikumi, wapi, wao waje na nauli tu. Wakija hapa watakuta sisi tumeshanunua tiketi badala ya 1000 kama mechi ya mwisho, safari tunanunua tiketi 1500.
Naye afisa habari wa JKT Tanzania Masabwire amesema kikosi chao kimeendelea na maandalizi ya kuwakabili Mtibwa Sugar na leo wanataraji kwenda Morogoro.
Tunakwenda kukutana na Mtibwa Sugar, sisi tuko ugenini, na siku zote sisi huwa tuamini kwamba unyumbani unakupa matokeo chanya lazima, au ukiwa ugenini basi wewe ni wa kupoteza. Sisi hiyo slogan hatuna. Sisi tunajielewa na tunatambua ubora ndio utakaokupa matokeo chanya, na hilo ndilo ambalo tunakwenda nalo Morogoro. Tunajua ugumu wa mechi utakavyokuwa, ushindani katika mechi hiyo. Kumbuka Mtibwa bado wako katika nafasi za chini, bado wanataka kujipapatua walau watoke huko, wakiepuke kile kikombe cha kushuka daraja, kwa sababu bado wako katika hatihati, hawajawa na uhakika wa kusalimika kwenye huu msimu. Lakini wakati huo wao wanaliwaza hilo, sisi tunawaza nafasi 4 bora, na ili tufike huko lazima tushinde mechi zetu. Sasa hapo ndipo ubora unaongezeka na maarifa yanakuwa makubwa. Benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Ahmad Ali, Mtanzania kijana huyu makini na mahiri sana, ninaamini mapungufu yaliyojionyesha katika mchezo wa jana dhidi ya Fountain Gate aliyatambua na anayafanyia kazi.
Naam, tukamilishe hivyo nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, lakini miongoni mwa yale ambayo utakuja kukujuza kwenye nusu saa ya pili ya Mshike Mshike ni pamoja na haya. Ligi ya mpira wa kikapu ya Africa BAL yaanza rasmi leo huko Kigali, Rwanda. Na nyota Cole Palmer na Harry Maguire watemwa kikosi cha timu ya taifa ya England kitakachoshiriki kombe la dunia. Ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke.
Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Kikosi cha Serengeti Boys kimeendelea na maandalizi ya mchezo wa robo fainali kuelekea mchezo wa robo fainali wa kombe la mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 dhidi ya timu ya taifa ya Algeria utakaochezwa kwenye uwanja jumuishi wa Mohamed wa sita mjini Rabat nchini Morocco Jumapili hii. Taarifa kamili na Innocent Royce kutoka Rabat, Morocco.
Baada ya kupoteza mchezo katika hatua ya makundi dhidi ya Mali katika kombe la mataifa ya Afrika, vijana wa Serengeti Boys wamerudi tena uwanjani kujipanga upya kwa ajili ya mchezo wa robo fainali dhidi ya Algeria.
Tuko kwenye game plan namna gani tutaweza kucheza na Algeria, kwa sababu tumeshaangalia kwa videos, tumeshajifunza. Kwa hiyo sasa tunapeleka yale mafunzo ya nadharia kwenda kwenye vitendo. Algeria ni timu nzuri kwa sababu ukiangalia profile ya wachezaji, ni wachezaji wana nusu ya timu wametoka Europe. Kwa hiyo tactically wako vizuri, ni watu ambao wamefundishwa toka wakiwa umri mdogo zaidi. Kwa hiyo wanatoa game. Wana wachezaji pia wenye maumbo.
Kwa miili yetu tulivyo na aina ya uchezaji, maana yake kikubwa labda ili tuweze kufanikiwa inatakiwa tucheze sana katikati yao, tusiingie kwenye bato. Tukicheza kwenye space, maana yake tunaweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kutengeneza nafasi za kufunga.
Kwa siku hizi mbili kumekuwepo na hali ya joto kidogo katika jiji hili la Rabat. Swali ni je, inaweza kutoa athari kwa wachezaji wa Tanzania?
Mechi kucheza saa 8 sio advantage kwa mtu yoyote, kwa sababu joto likiwa, hali ya hewa inapokuwa ngumu, maana yake inapunguza performance kwa mchezaji yoyote, haijalishi ametoka wapi, sio? Ndio maana leo umeona tumetrain saa 8 ili tuweze kuadapt kidogo, na kesho pia tutatrain saa 8, lakini naamini kwa sababu sisi pia Tanga tumezoea mazingira ya joto, kwa hiyo naamini hayatatuathiri kwa sehemu kubwa.
Si kocha Nsanganzelu pekee, lakini benchi la ufundi na wachezaji wote nia yao ni moja tu, kuhakikisha kwamba mchezo dhidi ya Algeria wanatoka kifua mbele na wanatinga hatua ya nusu fainali.
Mazoezi tunayopatiwa na walimu, mazoezi ni mazuri kusema kweli, ambayo yanatuelekeza sisi kwenda kwenye mchezo wetu ili mradi kufanya vizuri. Mpira ni mchezo wa kujituma, kwa sisi wachezaji kwa mmoja mmoja tunahamasishana tujitume na kufuata maelekezo ya makocha.
Lakini wapo baadhi ya Watanzania ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam, Tanzania hadi hapa nchini Morocco kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya soka la vijana hao wa Serengeti Boys, hususan katika hatua hii ya robo fainali.
Ya kimsingi nimeshuhudia mazoezi ya leo ambayo mazoezi kwa kweli yanafanyika mchana, lakini yanatia hamasa. Vijana wana ari kubwa, wanacheza mpira wa nguvu, wa kasi na kiufundi zaidi. Tunaenda kupambana kama ambavyo timu nyingine zinapambana. Algeria sio timu ndogo, ni timu kubwa, lakini hata sisi tuna timu kubwa. Kikubwa ni nidhamu tu ambayo anaonyesha vijana. Nadhani nidhamu itakayowapeleka mbele ni nidhamu. Hakuna kingine zaidi ya kuiombea timu ya taifa na technical bench na viongozi wote waamke vizuri siku hiyo na waweze kufanya vizuri zaidi.
Nikukumbushe tu Serengeti Boys walitinga katika hatua ya robo fainali kombe la mataifa ya Afrika baada ya kumtandika Msumbiji pamoja na Angola, kila timu bao 3-0. Mchezo unaofuata wa robo fainali ni dhidi ya Algeria katika viwanja vya Mohamed wa Sita siku ya Jumapili. Kutoka hapa Rabat nchini Morocco, mimi ni Innocent Alois wa Azam Sports.
Tugeukie kikapu sasa. Ligi ya mpira wa kikapu Afrika BAL imefunguliwa rasmi leo kwa mkutano na waandishi wa habari ambapo afisa mtendaji mkuu wa NBA Africa Clare Akamanzi amesema uwanja wa Kigali BK Arena ndio utakuwa uwanja wa kudumu wa fainali za BAL. Patrick Nyembera anaarifu zaidi kutoka Rwanda.
Ni michuano ambayo haijawahi kuwa midogo, ni michuano ambayo inaandaliwa katika hadhi ya NBA, kwa maana ya kwamba BAL Africa 2026 Kigali, Rwanda imekuwa na namna tofauti. Tumetoka muda mchache katika mkutano wa waandishi wa habari na rais wa BAL Africa Bwana Amadou akiwa na jopo zima la uongozi wa BAL Africa, na wamezungumzia mambo mengi sana, lakini kubwa likiwa linagusa kuongezeka kwa thamani ya michuano hii ya BAL.
Thanks to the teams for continuing to get better organized, supporting them to scout better, identify talent, and they are really doing their part.
Timu hii imekuwa na mpangilio mzuri sana. Watu wameendelea kuiunga mkono kampuni na nchi kwa ujumla. Pia tumeshuhudia michezo ya BAL ikifikia mashabiki kwa nchi na maeneo zaidi ya 200 duniani, huku ikirekodiwa ukuaji wa zaidi ya asilimia 100 mwaka hadi mwaka, jambo ambalo ni la kipekee sana kwa BAL.
And that's one thing that we see coaching also getting better thanks to some of our programs in the off season where we send a number of coaches to intern in the Summer League in Las Vegas.
Thank you for all the work that you do to amplify our story across the continent.
Asanteni kwa kazi kubwa mnayoendelea kufanya. Kama mnavyojua, hivi karibuni tulihitimisha mikutano yetu barani Afrika, ambapo karibu familia 75,000 zilihudhuria katika baadhi ya nchi za Afrika.
As you know, we just concluded our conferences in Morocco and South Africa. We saw nearly 75,000 fans attend both in both countries, and we've seen ticket sales double in both countries.
Pia michezo ya BAL imeendelea kuwafikia mashabiki katika nchi zaidi ya maeneo 200 duniani na kurekodi ukuaji wa zaidi ya asilimia 1,000 mwaka hadi mwaka, jambo ambalo ni mafanikio makubwa sana kwa BAL.
We also have seen BAL games reach fans in more than 200 countries and territories, and have generated a 1,000% year-over-year growth, which is really remarkable for the BAL NBA app.
Asanteni kwa kazi yote mnayoifanya.
Lakini cha kupendeza zaidi ni maandalizi yapo vizuri sana nje na ndani ya arena hii, na tunapozungumza leo hii ni mechi mbili. Kumbuka kwamba mechi ya kwanza ikiwa inawakutanisha au ikiwa inawaweka uwanjani timu ambazo zinaangaliwa kwa muda mrefu. Nyinyi ambao mnaangalia mpira wa miguu, National Ahli ni timu ambayo mnaifahamu vizuri sana. Sasa wao watakuwa wanacheza na timu kutoka Dakar, Senegal. Lakini mechi kubwa ya ufunguzi, Henry Mwinuka Kidume na RSSB atakuwa uwanjani leo hii katika mechi ya ufunguzi akikutana na timu ya Fuse de Morocco, mechi ambayo inasubiriwa kwa mkubwa kutokana na usajili uliofanyika kwa kiasi kikubwa. Kumbuka kwamba ni 28,000 tu ndani ya Azam Sport 4 unaangalia uondo huu moja kwa moja kutoka pale nyumbani Tanzania. Kumbuka kwamba infrastructure ambazo zimewekwa huku ni uangalizi na usimamizi mkubwa wa moja kwa moja wa Rais Paul Kagame. Lakini kwa sisi Tanzania Dar City imekwisha kutia nanga, washafanya mazoezi yao na kesho watakuwa uwanjani. Ni uondo moja kwa moja, tutakuletea matukio tofauti yanajitokeza ndani na nje ya uwanja na jinsi gani Wanyarwanda na wale wageni waliokuja hapa wanapokea michuano hii. Hapa ni mwendo wa kudunda tu, ni crossover between the legs, then you shoot the hopes all the way from Tanzania na hapa. We are here to support Dar City all the way.
Dar City watakuwa mzigoni kesho kuanzia saa 1 kamili usiku na ngoma itakuwa live kwenye kisimuzi cha Azam TV channel ya Azam Sports 4 HD. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda amesema ujio wa nyota wa zamani wa klabu ya Manchester United Rio Ferdinand hapa nchini ni kwa ajili ya kusaka vipaji vya vijana wa Kitanzania ili kuvipeleka duniani kwa manufaa ya taifa.
Tunapoengage tunaanzia mahala kwenda tunakotaka. Ndoto yangu mimi ilikuwa sio Rio aposti kwenye mtandao. Na nimemuomba, nimemwambia Rio usiposti. Ndoto yangu mimi ilikuwa Rio aje hapa kupitia agency yake anisaidie kuscout vijana wazuri wa talent ya Kitanzania waende kucheza duniani ambako yeye anajua kona zote za dunia. That is my dream. Post is one day. Actually, anaweza kupost leo, kesho akapost kitu kingine. Lakini for me akinisaidia kumtoa mtoto mmoja wa Kitanzania, nikamwona ameenda kucheza kwenye Premier League, nikamwona anaenda kucheza kwenye ligi za Spain kule, nikamwona yuko Ujerumani anacheza kule, nikamwona yuko Europe kule, Ufaransa kule.
Congratulations to your under 17s team. Are going to go to Qatar for the World Cup,
Hongera kwa kikosi cha wanaume chini ya miaka 17 kwa kutinga hatua ya kufuzu kombe la dunia. Mimi pamoja na timu yangu tutaenda kuangalia vipaji kwa vijana hawa kuona namna ya kuwapeleka duniani, kitu ambacho ni muhimu sana, na tayari tumeshaanza mazungumzo.
which is very important. And I always said this when we first had some conversations.
Tugeukia soka la wanawake sasa. Katika ligi ya wanawake nchini, chini ya uongozi wa Simba Queens, uongozi wa klabu hiyo umepania kuvuna alama 3 katika mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania utakopigwa hapo kesho, yani Mei 23. Kuelekea katika mchezo huo, meneja wa Simba Queens Seleman Makanya amesema kikosi chake kimejiandaa vizuri, lengo likiwa ni kuvuna alama 3 kwenye mchezo huo utakaochezwa kesho saa 10 jioni katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na kuonyeshwa mbashara hapa hapa Azam TV.
Yako vizuri. Kwa kikubwa tu ni kuomba mashabiki wetu wa Simba waweze kujitokeza kesho kutupa support, kwa sababu unajua shabiki ni mtu wa muhimu sana kwenye mpira, ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo kwetu sisi ni nguzo na ni muhimu. Kwa hiyo tunaomba tu kesho mechi itakuwa saa 10 kamili, kwa hiyo wajaribu kusogea kwa wingi ili waje watupe support. Tuna imani itakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwetu sisi tumejiandaa kwa sababu tumecheza nao. Mwalimu ameweza kupata nafasi ya kuangalia, kuisoma JKT, lakini pia kusahihisha makosa yetu tuliyoyafanya raundi ya kwanza. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwa Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho, basi tukapambane.
Tukisalia hapo, afisa habari wa JKT Queens Masau Bwire amesema kikosi chao kipo tayari kuzisaka alama 3 dhidi ya Simba Queens katika mchezo wao wa kesho wa ligi kuu wanawake utakaochezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam.
Tunapokwenda kukutana na Simba Queens, Simba Queens ni timu ambayo inatupa ushindani mkubwa. Ni timu nzuri, ni timu bora, lakini wanajua kwamba pamoja na ubora wao wapo walio bora zaidi JKT Queens. Kwa hiyo mchezo wa kesho wa mzunguko huu wa pili dhidi ya Simba Queens ndani ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo saa 10 kamili jioni ni mechi ngumu kwa pande zote, ni mechi ya ushindani, ni mechi ambayo ninaamini itavuta masikio na macho ya walio wengi kutaka kujua nani anafanya nini katika mechi hii. Lakini niamini kwamba tunahitaji tuoneshe sisi hakika ni wakubwa, na sisi katika soka la wanawake Tanzania tu bora kuliko wengine. Tunahitaji alama 3 kutoka kwa Simba Queens, na hatimaye basi tuone kama utakuwepo uwezekano wa kukitwaa kikombe cha ubingwa wa mashindano haya msimu huu.
Na mchezaji wa kimataifa wa Tanzania anayekipiga kwa mkopo katika klabu ya Ipswich, Malaika Mina, ameendelea kurudisha kwa jamii baada ya leo hii kutoa vifaa vya michezo kwa timu kadhaa za wanawake zilizojitokeza wilaya ya Ilala.
Yeah, no, I encourage, first of all, at home parents to allow their daughters, their sons, whatever, to be able to follow their passions, whether that's football, music, art, whatever it is, and it can actually teach you a lot of lessons as a person as well.
Kwa hiyo naunga mkono hilo, lakini pia nazihamasisha kampuni na shule kuwekeza fedha nyingi zaidi kwenye michezo, makocha, wataalamu na programu mbalimbali ili vipaji hivi viweze kukua na kufikia kiwango bora zaidi.
So I think I encourage that, but also from companies, from schools, to also maybe invest a bit more money into the game.
Nadhani huo ndio uliokuwa ujumbe wangu mkubwa sana leo.
And so I think that was my big message.
Mahitaji ni mengi katika timu za kike hizi. Wadau kama wanajitokeza ni vizuri kusaidia katika vifaa kama hivyo walivyovitoa leo. Pia kuna changamoto ya taulo za kike ambazo ni za msingi sana katika timu. Kwa hiyo hizi timu zinahitaji vitu kama hivyo na vitakuwa vinahamasisha zaidi kwa ajili ya afya zao. Na mambo mengine ya vifaa vya michezo vinavyotakiwa katika soka ni vizuri kama wanajitokeza, sio jezi tu peke yake, hata mipira ni changamoto katika timu hizi.
Sisi tunamshukuru sana kwa mchango wake, kaweza kuja kusaidia timu ambazo ziko mtaani, ambao watu kwenye academy. Sisi tunamshukuru sana na tunaomba kwamba aendelee hivyo hivyo na kuwa na moyo kwamba kujitolea, atoe sehemu nyingine, kwa sababu sisi ni kama yeye, tuna malengo kama yeye, tunahitaji na sisi kwenda kucheza nje, tuna malengo makubwa sana kwamba hata sio yeye pia, hata wadau wengine waweze kutuangalia sisi ambao tuko chini, kwamba na sisi pia tuna ndoto, tunapambana ili kuweza kufika sehemu fulani.
Endelea kutazama MSHIKEMSHIKE, bado tuko nawe.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni MSHIKEMSHIKE. Mkuu wa kambi kamandi ya jeshi la nchi kavu Kanali Hassan Msuya ametoa wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza na kujisajili ili waweze kushiriki mbio za Suma JKT Marathon zitakazofanyika Juni 7 mwaka huu jijini Dodoma. Naye mkurugenzi wa michezo Luteni Kanali Juma Salum amesema wananchi wanayo nafasi kubwa ya kushiriki mbio hizo zinazowagusa huduma za afya ya mama na mtoto katika hospitali ya Makole jijini Dodoma na hospitali ya Lugalo Dar es Salaam.
Nafasi hii kuwakaribisha wenzetu wa Suma JKT Marathon ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu 2026. Tunafanya mazoezi ya pamoja katika harakati za kuhakikisha kwamba tunahamasisha uwepo wa marathon hizi. Na wakaribisha wananchi wote kushiriki.
Tuna bahati kuungana na wenzetu wa Suma JKT ambao wao wanaandaa Suma JKT Marathon. Nataka wananchi wajue kwamba Suma JKT kwanza ni sehemu ya jeshi, lakini pia hili ni jeshi la wananchi. Na maana hata wewe ambaye uko nje ya jeshi pia bado una sehemu kwenye jeshi. Kwa hivyo toa hofu, jiandikishe, kimbia na wanajeshi, jiamini, haina shida.
Kwingineko, TCB Selous Marathon wamezindua medali zitakazotumika katika mbio hizo zitakazofanyika Juni 26 mwaka huu mkoani Morogoro kwenye viwanja vya Gymkhana kuanzia alfajiri. Akizungumza katika uzinduzi huo, mwenyekiti wa TCB Selous Marathon Iman Kajula, uzinduzi huo umefanyika ikiwa ni utambulisho wa msimu mpya wa mbio hizo zitakazoakisi pia utunzaji wa maliasili.
Hizi zimeakisi eneo hili tulilopo ambalo tuko juu ya mlima Uluguru. Kwa hiyo medali hizi tulivyokuwa tunazitengeneza zimeakisi uzuri wa mlima Uluguru na vitu vyake vilivyomo, maporomoko ya maji, miamba, mito na matunda yaliyopo. Lakini pia tukaongezea na train SGR. Na sisi tunachukulia hii kama ni hazina. Unapokimbia manake unajenga hazina yako ya afya. Ndio maana tukaamini inatakiwa izinduliwe pale ambapo pametumika kama nguzo kuu ya kudesign medali hii. Milima, maporomoko ya maji, uzuri wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo hapa juu tulipo ni sehemu inaitwa Morningside, ni sehemu iliyojengwa na Wajerumani mwaka 1911. Kwa nyumba hii ina zaidi ya miaka 100 ikiwa inahifadhi urithi wa Tanzania, lakini pia utalii Wa kihistoria.
Tugeukia cha pambizi sasa. Mashindano ya Swahili Talent Swimming Competition yanatarajiwa kuanza kufanyika kesho, yani Mei 23 pamoja na Mei 24 katika bwawa la kuogelea la Gymkhana jijini Dar es Salaam. Mwandaaji wa mashindano hayo Nelson Lema amesema maandalizi yamekamilika na kinachosubiriwa sasa ni mashindano hayo kufanyika hapo kesho.
Nyuma yangu ni bwawa la kuogelea linapatikana hapa kwenye viunga vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mwandaaji wa mashindano haya ya Swahili Talent Swimming Competition, naye ana haya ya kusema.
Maandalizi yako vizuri na maandalizi sasa hivi ni 90% mpaka sasa. Usajili ulishafungwa na watoto sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya kesho, na pia na sisi tunajiandaa kuwatengenezea sehemu sahihi ya wao kuja na kuparticipate. Na pia upande wa officials wako vizuri. Lakini tunapenda kusikitika kwamba Collins hatakuwa nasi kwa sababu alipata shida ya kule, kuna baadhi ya mitihani ambayo anatakiwa akamilishe. So yeye hatakuwepo, lakini familia itakuwa na sisi.
Mashindano haya yataanza siku ya kesho saa 1 kamili za asubuhi. Hivyo wadau, mashabiki mbalimbali wa mchezo wa kuogelea mnaomba kufika katika maeneo haya ya viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam ili kushuhudia mashindano hayo. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, Sakina Juma wa Azam Sports.
Nayo maandalizi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa yatafanyika Ubelgiji, na hii ni kufuatia vifo vya zaidi ya watu 160 wanaoshukiwa kufariki dunia kutokana na Ebola kati ya wagonjwa 671 walioshukiwa kuugua ugonjwa huo. Taarifa zaidi na Akida Kilango.
Huo wa Ebola ambao shirika la afya duniani WHO limeutangaza kuwa dharura ya afya ya kimataifa unaendelea kuenea huku juhudi za kuudhibiti zikikwamishwa na migogoro ya muda mrefu mashariki mwa Kongo. Kutokana na mlipuko huo, sasa serikali ya DRC imefuta kambi ya maandalizi ya kombe la dunia iliyokuwa ifanyike mjini Kinshasa. Msemaji wa timu ya taifa ya DR Congo amesema kambi hiyo sasa itafanyika nchini Ubelgiji badala ya Kinshasa, huku michezo ya kirafiki dhidi ya Denmark na Chile ikiendelea kama ilivyopangwa. Hatua hiyo imechangiwa na vizuizi vya usafiri vilivyowekwa na Marekani kwa watu wasiokuwa raia wa Marekani waliotembelea DR Congo, Uganda na Sudani Kusini ndani ya siku 21 zilizopita. Wakati huo huo, ubalozi wa Marekani nchini Kongo umesitisha huduma za visa kutokana na mlipuko huo, hali iliyowatia wasiwasi mashabiki na waandishi wa habari waliotarajia kusafiri kwenda katika fainali za kombe la dunia. DR Congo imefuzu kushiriki fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1974, lakini maandalizi yake sasa yameathiriwa na mlipuko wa Ebola. Kwa mujibu wa WHO, mlipuko huo ni wa 17 na umeenea hadi jimbo la Kivu Kusini, mashariki mwa DRC, eneo ambalo linadhibitiwa na waasi wa M23.
Tukisalia kwenye anga za kimataifa, nyota Cristiano Ronaldo amefunga magoli mawili na kuiongoza Al Nassr kupata ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Damac na kushinda taji la 4 la ligi kuu Saudi Arabia maarufu kama Saudi Pro League. Ushindi huo umeifanya Al Nassr kufikisha alama 86 kwenye michezo 34 ambayo wamecheza mpaka sasa na kuwazidi wapinzani wao klabu ya Al Hilal waliomaliza na alama 84 kwenye michezo 34 kwenye msimu mwaka 2025-26. Ronaldo mwenye umri wa miaka 41, hili linakuwa taji lake la kwanza kubwa kushinda tangu ashinde ubingwa wa ligi kuu Italia akiwa ni Juventus mwaka 2020, kisha kuelekea Manchester United na kuhamia Saudi Arabia mwaka 2023, akifungua njia kwa majina makubwa zaidi kutua nchini Saudi Arabia kama Karim Benzema, Neymar Jr baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili na nusu wenye thamani ya dola milioni 232 sawa na zaidi ya bilioni 609.9 kwa fedha za Kitanzania. Azam TV imeonyesha mchezo huo hapo jana na mingine ya Saudi Pro League, na kila inapochezwa huwa inarushwa moja kwa moja kupitia chaneli zetu za michezo. Na lingineo kubwa tulionalo leo ni hili la kocha mkuu wa England Thomas Tuchel ambaye amesema hana hofu yoyote baada ya kuwatema nyota 7 waliokuwa wanatazamiwa kujumuishwa kwenye kikosi cha Simba watatu kuelekea fainali za kombe la dunia zinazotarajiwa kuanza Juni 11 mwaka 2026 nchini Marekani, Mexico na Canada. Taarifa zaidi na Said Msumi.
Raia huyo wa Ujerumani mwenye miaka 62 ametangaza jeshi la wachezaji 26 watakaounda timu ya England bila kuwajumuisha kikosini nyota kama Phil Foden, Cole Palmer, Harry Maguire sambamba na nyota wengine kama Trent Alexander-Arnold, Luke Shaw, Adam Wharton na Morgan Gibbs-White. Thomas Tuchel ametetea uamuzi wake kwa kusema tangu siku ya kwanza aliweka wazi kuwa anakwenda kutengeneza timu imara kwenda kusaka ubingwa na anaamini kuwa England ipo tayari kwenda kushinda ubingwa kwenye fainali hizi za kombe la dunia. Kwenye kikosi cha England amewajumuisha nyota kama nahodha Harry Kane, Jordan Henderson, Marcus Rashford, Kobbie Mainoo, Ivan Toney kwenda kusaka taji la pili la kombe dunia tangu washinde mara ya mwisho miaka 60 iliyopita mwaka 1966. Kwingineko, kocha mkuu wa Uruguay Marcelo Bielsa amesema ataondoka kwenye nafasi yake ya ukufunzi ndani ya timu hiyo pindi fainali za kombe dunia litakapomalizika Julai 19, 2026. Bielsa, raia wa Argentina mwenye umri wa miaka 70, amesema kazi yake itaisha baada ya kumalizika kombe dunia, bila kufafanua kauli yake akiwa na kibarua cha kuiongoza Uruguay maarufu kama La Celeste.
Tukamilisha na hili, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Shaibu Ndemanga amewataka wakazi wa mkoa wa Pwani na viunga vyake vya Bagamoyo kujitokeza kushiriki Bagamoyo Jogging Day itakayofanyika kesho Jumamosi. Kauli mbiu ya msimu huu wa nne wa Bagamoyo Jogging Day ni kuhamasisha amani na ufanyaji wa mazoezi ili kujilinda na magonjwa yasiyoambukiza.
Kama kawaida, Bagamoyo Jogging Day awamu ya nne itafanyika tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2026, siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi pale katika tutaanzia pale uwanja wetu wa shule ya msingi Majengo. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha na kuwaalika tena wadau wote ambao tayari wameshapata taarifa, wakiwemo taasisi zote zilizoko ndani na nje ya wilaya ya Bagamoyo, wajumbe wa kamati ya usalama, vikosi vyetu vya majeshi vilivyopo ndani ya wilaya ya Bagamoyo.
Maandalizi ya mazoezi ya mbio za polepole ya kilomita 5, yani Bagamoyo Jogging Day BJB msimu wa 4, kimsingi yamekamilika tayari. Tumekwisha ipima njia ya kilomita 5 tayari, tumeshaainisha maeneo ama eneo ambalo litatumika kwa ajili ya kupata maji pamoja na matunda baada ya kukimbia kilomita 2.5. Tutapata maji na matunda kwenye eneo la Malkia Pub iliyoko kata ya Dunda. Mara baada ya hapo tutamaliza tena kilomita 2.5 ili kufika eneo la kumalizikia ambalo pia tutakuwa tumeanzia eneo la shule ya msingi Majengo iliyoko kata ya Magomeni.
Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.